Mtazamaji unaitizama kipindi hichi cha Nane Nane Special hivi sasa, basi tumefika kwenye banda la Jeshi la Magereza Tanzania. Wapo hapa na wenyewe pia wana shamba darasa, na kiuhalisia kabisa kati ya mashamba darasa ambayo yamekaa vizuri kimpangilio na ni masafi na mazao yake yanaonekana vizuri kabisa ni shamba la magereza. Na hapa basi tunaenda kuzungumza na kiongozi wa banda ambaye yeye atatuambia wameleta bidhaa gani zinazotokana na kilimo, mifugo pamoja na uvuvi. Lakini achilia hayo, wanataka Watanzania wafahamu nini hasa kutoka kwao katika msimu huu wa Nane Nane. Karibu sana, labda tuanze kwa kujitambulisha.
Mimi naitwa Kamishna msaidizi wa magereza Roki Beno Mbena. Mimi ndio mkurugenzi katika shughuli za maonesho upande wa magereza taifa. Banda letu hili lina bidhaa mbalimbali. Tuna bidhaa za mashamba, tuna bidhaa za viwanda na pia na mazao mengine yatokanayo na mashamba yetu. Sisi jeshi la magereza katika masuala mazima ya kuendeleza masuala ya viwanda, tunavyo viwanda mbalimbali. Tuna viwanda vya furnitures ambazo furniture zake zipo hapa. Alafu tuna viwanda vya kuchakata mawese ambayo na yenyewe pia yako hapa. Pia mazao ya alizeti, pia unga na mchele. Kwa hiyo sisi katika jeshi letu tumejikita katika mambo mengi, shughuli za bustani, hata uzalishaji wa mbegu pia. Sisi jeshi la magereza ni wabobevu kabisa katika masuala haya. Kitaifa hapa Nane Nane tuna bustani ambayo ina mazao ya bustani mchanganyiko. Pia tumeonyesha shamba darasa pale namna ya kilimo bora cha mahindi, mtama, alizeti. Pia tuna mabanda ya ng'ombe na kwenye tuna ng'ombe bora kabisa. Tuna borani ambaye ana kilo 500 kama 53 hivi. Naona tuna mbuzi, tuna kuku, tuna mazao haya ya ndege pia tunao ya kutosha. Tuna kilimo cha uyoga, tuna kilimo cha samaki pia, tuna samaki hapo na pia tunatengeneza vifaranga vya samaki. Kwa hiyo watu wanaohitaji ufugaji bora wa samaki, sisi tuna vifaranga vya samaki vya Sato na Kambale. Pia katika mazingira hatuko nyuma, tunatengeneza pia mkaa ambao ni rafiki wa mazingira. Na natia katika mazingira ukiangalia hata nje ni picha halisi kabisa jeshi la magereza linafanya kitu gani. Karibu sana. Na watu waje waangalie kwenye banda letu. Banda letu lina kila kitu. Pia tuna vifaa vya uhunzi, tuna vifaa vya mikono pia. Vyote vipo na magereza ndio kazi yetu hizo tunazoshughulikia. Asante sana.
Wakulima siku zote ni madadisi, ni watu fulani ambao wakiona kitu kizuri ambacho kinawafaa wao, wanatamani hata wajifunze, kama ni mbegu basi wapate na wenyewe wawe nayo. Taratibu za wao kupata hivi vitu upoje?
Taratibu kwanza hapa hapa watajifunza. Yupo mtaalamu wetu kabisa ambaye atawaelezea namna ya ukulima bora, kitu chochote kilichoko hapa kwenye mabanda yetu. Upande wa mbegu, sisi sasa hivi tunazalisha mbegu lakini kwa mkataba na ASA. Kwa hiyo tukishazalisha zile mbegu tunawauzia ASA ambao wao ndio wanakuja kuwauzia wakulima baadaye. Sisi kama sisi hatujaanza ule uzalishaji wa mbegu wa kuuza sisi wenyewe. Ndio.
Basi mtazamaji, hususan wewe mkulima ambaye utapenda chochote ambacho kitaonekana katika kipindi hichi cha magereza, ukitaji mbegu ambazo umeziona hapa zina mazao mazuri, mazao yanayozaa sana, basi usisite basi kuwasiliana na ASA. Nenda pale waambie nataka ile mbegu ambayo niliona magereza, utaipata pale. Maonyesho bado yapo, kuna siku ya kesho, lakini kuna hatihati ya kuongezwa hata siku mbili. Unawaambiaje Watanzania wakazi wa nyanda ya Ziwa ambao labda wanaweza wakafanikiwa kufika katika viwanja hivi vya Nyakabindi?
Tunawashauri waje wafurike kwa wingi kabisa. Hapa kila kitu kipo, watapata utaalamu na watapata darasa kubwa la kutosha na litawafaidisha kabisa katika maisha yao.
Asante sana kamishna, nikushukuru sana.
Asante sana.